Katibu mkuu wa chama cha walinzi wa binafsi Isaac Andabwa amempongeza Rais William Ruto kwa kukubali kuondoa mswada wa fedha mwaka 2024. Andabwa aidha amewaomba Wakenya kukubali wito wa Rais Ruto wa kufanya mazungumzo na vijana ili kuliunganisha taifa hili. Vilevile amemwomba Rais kufanyia kazi ahadi zake na kubuni nafasi za ajira ili kukabili swala la uhalifu nchini.
Katika yale mambo ambayo tumeona katika nchi ya Kenya na miji zote, hatuwezi sema ya kwamba shida ni hiyo mambo ya financial bill. Issue ya unemployment ya vijana is a time bomb. Ni vizuri wakae chini tupate mwongozo kuhusu mambo ya kuaddress concerns za vijana, na hata si vijana peke yao. Jana umeona mambo ya bawabu katika nchi ya Kenya. Bawabu mishahara yao ni duni. Tunaongea mambo ya increment na hakuna mtu anasikiza mambo ya bawabu. Shilingi 10,000 katika bawabu katika Nairobi hawezi kutoshelesha yeye mambo ya medical cover, wako na challenge. Na umeona katika hospitali wakati wa manusura walipelekwa huko, bawabu waliachilia kazi zao, walikuwa wanashughulika na wagonjwa. Na tukiambia serikali ya kwamba ebu tukae chini tuongee mambo ya bawabu, hatusikizi vizuri. Tulikuwa tumesema mambo ya national discussion, hapana mambo ya financial bill, kwa sababu haya mambo ina affect all Kenyans around. Bila vile amepropose Mheshimiwa Rais, nimempatia 100%. It is not about the financial bill. Ukiangalia vile mienendo ilikuwa inaendelea na mambo ilikuwa inafanyika, there is more than mambo ya financial bill. Na viongozi ambao wako na Mheshimiwa Rais hawamu advise haya masuala, hawaongei naye, wanaongeza plunder ingine kwa ingine.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu kauli ya walinzi wa binafsi, ndipo nachukua pumziko fupi, napata tama la maji. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi.